بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mwanzo ningeomba kumwambia Ustadh Kea kwamba Sheikh Yusuf husimama kwenye mimbar labda akazungumza nusu saa, kizidi saa moja. Kwa hivyo akahofia kumpa mic. Mimi husimama klasini nikazungumza masaa 3. Kwa hivyo sijui hatari zaidi ni Ustadh Yusuf ama mimi.
Nyote basi, nyote sasa kumbe. Haya. Sawa. Sawa.
Mwanzo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujumuisha hapa katika jambo hili la kheri. Na mimi leo ni furaha kubwa sana kwangu mimi. Sio kwa sababu mimi fani yangu ni katika masala ya elimu, lakini leo katika mtaa wangu kuona kwamba kuna watoto, wazazi wake kwa waume na waheshimiwa ambao wamejumuika hapa kwa ajili ya elimu ya watoto. Kwa hivyo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuongoza kwa hili, na kama lau asingetuongoza yeye basi tusingeongoka. Kwa hivyo tumshukuru Allah kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapenda watoto wa Majengo, na nimeambiwa kwamba kuna watoto ambao wengine utaka mpaka Likoni wakavuka feri usiku, wengine watoka mpaka Bamburi, wengine watoka mpaka Changamwe, kwa sababu ya nini? Kutafuta elimu. Pili, namshukuru Shaabi. Wallahi Mwenyezi Mungu atalipa fi dunya wal akhirah. Wewe na wenzio kwamba mumehamil masala haya makubwa ya elimu ya watoto, jambo ambalo leo ni wivu kwa misikiti mingine na mitaa mingine. Tatu ni viongozi. Wallahi wata nimwite al-akh Mheshimiwa Muhammad Sud Machele, yeye ni mtoto kwangu mimi kwa sababu nimesoma na wakubwa zake, lakini leo imenithibitishia zaidi kwamba masala ya elimu yako katika nyoyo yake, kwa sababu yeye ajua kwamba karibu miezi miwili niliomba kukutana na yeye na akaniwekea kamati nzima ya elimu yake yeye, na hakuniwekea kamati tu, yeye mwenyewe akahudhuria binafsi, tukakaa karibu masaa mawili tukazungumza masala ya kuboresha elimu ya watoto wetu. Nawaambia watoto kwamba Ustadh Kea asema kwamba sasa mumekuja kutiliwa dua. Oho. Naona pia waziri wa elimu na yeye pia ajua kwamba nilikutana yeye kuzungumza masala ya elimu pia watoto hapa hapa, nafikiri miezi miwili pia iliyopita. Let me speak to you in English. Naona mfurahi Ustadh Kea. You have worked for 8 years. You have committed yourself for 8 years. You have done your best for 8 years. For sure you are going to win. For sure your efforts will not go to lose. Allah subhanahu wa ta'ala will not let you down. What is important is for you to be focused in these remaining days, not to be allowed to be distracted. Are we together? Wala msibabaike. Go there with confidence.
That you have done what needs to be done and you are in the final leg. Mwekeni Mwenyezi Mungu mbele and inshallah you are going to succeed. Mimi natoka hapa hapa Majengo. I was born here, I was bred here, I was educated here. Now I'm the second Majengo kwenda university. Kule kuna watu wamejificha. I would ask the gentleman at the corner there to stand up. Afwan. Afwan. Na namjua Sheikh. Namjua Sheikh. Huyu mimi naoa kwao, kwa hivyo namjua. Wajua tunamuita Dr. Eddie, mpaka jina lake la kawaida tulisahau. La kwanza ni lipi Sheikh? Ahmed, Ahed, Said, ama sivyo? Mbarak Tahir. This is the head of the pediatric department of Aga Khan Hospital. Ama sivyo Sheikh? Wengine nawajua lakini hata nyamaze. What I'm trying to demonstrate here is if we can make it, you can make it. There's nothing different between you and us. If others have made it, you can make it. Na juzi katika hutuba yangu nilisema kwamba we are an umma of leadership. Sisi ni umma wa kuongoza, sio umma nini? Wa kufuata. If the Muhammad Machele can make it, so can you make it. If the Nyundos can make it, so can you make it. Are we together? Sisi as an ummah, we are better than any other ummah. Ikiwa mtoto wa Kiislamu aweza kuhifadhi Qur'ani, nothing is more difficult than the Quran. Are we together? So what I'm telling you is that have the confidence, mwekeni Mwenyezi Mungu mbele, do your best. What is important is do your best. It is not important to be the best. Are we together? It is not important to be the best, but do your best. Na mimi nina confidence kwamba you'll make it inshallah. I will be proud. One day when you are sitting in my class, unikumbushe. Unaambie mimi ni fulani kutoka fulani, msikiti wa Musa. You remember when you came wakati wa award giving na dua, mimi ndio mtoto wa Majengo. I'll be proud to see you in my class inshallah in the university. Sawa sawa. Semeni, we can make it. We can do it. We shall pass with flying colors. And inshallah Mwenyezi Mungu atatia taufiki katika maneno yenu.
Takbir. Takbir. Huyo ndio profesa huyo. Nafikiri alipobadilisha kwa Kiingereza hapa nyote mkafurahi. Na nina imani kila mtu ameelewa hapa. Maana yake kina mama siku hizi pia si kidogo, na hivyo vipindi vinavyoangaliwa tangu akiita watoto, hebu ndio hiyo nitafsirie pale mpaka sasa waelewa. Si Kihindi, si Kituruki na kile chaitwaje kile. Bado profesa atakaongea kidogo.
Mimi nawaomba wazee kwa adabu kubwa, nawaomba musikize hutuba yangu ya Ijumaa iliyopita. Mchanganyiko huu ni ushahidi kwamba kulikuwa kuna dharura mimi kutoa mada ile katika hutuba ile. Sitosema zaidi.
Kwa hakika nafikiri wazazi mtakuwa mashahidi wangu kwamba katika grupu nilirusha khutba, na ndio khutba pekee ambayo niliorusha katika grupu. Watolewa khutba nyingi, lakini hiyo ndio khutba pekee yake niliyorusha kwa grupu. Nikamwambia wazazi, khutba hino ina muhimu sana katika malezi ya watoto wetu. Allah akujaze kila la khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.